Pasi milioni, maandalizi tuliyojiandaa dhidi ya TRA yameota mbawa tena kwa mara nyingine ya tatu.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Target ilikuwa tupate alama tatu, tupambane na TRA kwa kikosi tulichokuwa nacho, nilikuwa na imani kabisa tutakwenda kupata alama tatu. Lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Wako watu hii mvua ilionyesha wanaitamani. Sisi imekuja, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu imekuja kuathiri kidogo katika ile pitch yenyewe. Kama ulivyoona timu zote mbili zimefika, yetu imefika, TRA nao wamefika, semaji wetu kama ulivyomuona amefika, Ahmed Ally, Christina dada yetu naye alikuwepo. Target ilikuwa ni katika ile waendelee kutamba. Lakini kama nilivyosema, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu. Kama sisi tungekuwa tunajua binadamu, basi mechi ingechezwa jana. Jana leo ilikuwa iko rafiki na imetaradadi, lakini Mungu ana makusudi yake. Ndo umeona tayari mvua hamna jinsi. Mechi imeahirishwa na ni mechi ya pili kuahirishwa na TRA. Hii moja, lakini hii ni mara pili.
Mara ya pili
Imeahirishwa, tuko Tabora siku zile iliahirishwa, leo tena imeahirishwa, lakini kila jambo linapangwa na Mungu.
lina
Kwanza niwape pole mashabiki wenzangu waliotoka sehemu mbalimbali waliokuja hapa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Target ni kuja kuiona timu yao ya Simba Sports. Wengi walitaka kuja kumuona Libasse Gueye, watu walitaka kumuona Kasal kipa wetu, viungo. Yaani wataka kuiona hii Simba ya maziwa na asali. Arusha wameimisi. Sisi wengine tumeiona Simba yetu kale ilipo timu na sisi tunakwenda tunaifuatilia, tumeiona.
Tunakuwa nayo tunaiona.
Sasa hawa wana Arusha wamesononeka sana na wameumia sana, wameumia sana. Lakini ndio football ndio jinsi ilivyo, hasa kwenye viwanja kama hivi ambavyo havina miundombinu ile elekezi.
Na pasi tuweze tukasema kwa hichi ambacho kilichotokea, pengine bado viwanja vyetu vinahitaji marekebisho zaidi na zaidi, bado hatujafika kwenye level hiyo ambayo watu wanatarajia tufike.
Kila hatua moja inaambatana na nyingine. Na umeona hii hali ya hewa uliona leo hii. Zipo hata Europe unajua kuna viwanja na vinatokea gari hewa kama ikishachafuka. Ikishachafuka inakuwa kama hivi, inakuwa haina jinsi. Na kadri siku tunavyokwenda mambo yanakwenda mdogo mdogo. Kama ulivyoona mbuyu naye ulianza kama mchicha, lakini mdogo mdogo.
Kama mchicha mbuyu,
Lakini tunakokwendea kadri siku zinavyokwenda, na imani kabisa tutapata viwanja vyenye quality. Hata kama mvua inanyesha basi maji yatakuwa yanakimbia ile kisawasawa. Lakini hii ya leo mvua ilikuwa kubwa mno. Yaani hata kama kuna vitu vinatoa ya maji kwa haraka, ingechukua muda mrefu sana kutoa, lakini ndo jinsi ilivyo.
ingekuwa ngumu.
Naona kadri siku tunavyokwenda maboresho yatapatikana. Na ukiangalia katika viwanja ambavyo vikongwe, hichi nacho kiwanja hichi nacho vivyo kikongwe bro, hichi wewe ujaja duniani hichi kiwanja ujue kipo ujue.
Kipo hichi cha Sheikh Amri Abeid.
Kikongwe hichi. Kwa hiyo mimi kwa kifupi na imani, unajua kufanya kosa sio kosa, bali ni kurudia kosa. Kadri siku zinavyokwenda tunavyoona kitu kama hichi, hata navyoona ukipita Wizara ya Sanaa, washagundua viwanja hivi vinatakiwa viwe katika hali gani. Kwa kadri siku zinavyokwenda, mimi naona kabisa kuna maboresho yatakayefanyika katika viwanja vingine, na sio hichi. Unajua vipo viwanja vingi ambavyo navyo vinakuwa vina matatizo kama haya. Na ukiangalia kama kipindi hichi cha miezi mitatu mpaka kuja wanne, hali ya hewa hapa inakuwa zofu hali. Na nimepata taarifa nyumbani, nimepigiwa misimu, nimeambiwa huko mvua imekesha Dar es Salaam, si mchezo. Yani kwa kifupi tutafanikiwa mbele ya safari, na imani tutatengeneza baadhi ya viwanja, maisha mengine yataendelea. Lakini kwa kifupi mimi nawapa pole mashabiki wa Simba Sports wa hapa Arusha, kakaangu Sula Mawali na wenzake wengine wote hapa Arusha. Nikiangalia Saleh Majapa kwenye Arusha yao, Dani wenye Arusha yao, na ukiangalia wengi walitaka kuja kuiona ile Simba.
Na pasi hapo hapo, afisa habari wa TRA amezungumza mara baada ya mchezo huu kughairishwa, akasema basi tunaachia Simba Sport Club wenyewe wapange, manake si kila tukipanga kama kuna ukuta hivi Simba Sport Club wanachungulia sana.
Hapana, kila mtu na mtazamo wake. Dadangu namwamini katika wasemaji ambao mimi nawakubali kwa wasemaji wa mpira mguu, yule ni mmoja wapo. Kwa madada hawa. Na ukiangalia hata upande wa makocha Katika madada mimi nayoheshimu ni dada yangu Lady Nalema yule.
Edalema.
Yani katika madada ambao unaona kwenye mpira wapo kisasa. Kama ukiangalia hata Christina, ukiangalia kwenye usemaji wake, ana confidence ya kuongea. Kwanza anajiamini. Ni vitu ambavyo ilikuwa madada wengi walikuwa hivi vitu havipo kwao sana. Kwa hiyo yeye ameongea hivyo sana, lakini mimi kwa timu niliokuwa nayo, sababu ukiangalia Libasse Gueye, ukija kumwangalia Remba, ukija kumwangalia Lushaina pamoja na Ismail Tule, huwezi ukawachezesha kwenye tope kama hili.
Hawezi akacheza hapa bana.
Ni wachezaji wenye thamani kubwa mno. Yaani wenye thamani kubwa mno, huwezi ukawachezesha kwenye tope, maana pale pashakuwa zoflo hali.
Wenyewe walikuwa wako radhi TRA kucheza.
Wako lazi, lakini hata wenyewe japo walikuwa wako lazi, lakini wao wenyewe wanaangalia da Libasse Gueye huyu kweli kweli tumchezeshe kwenye tope kama hili.
Ghali.
Yaani wenye TRA. Unajua ile TRA wanakulipisha kodi kutokana na kipato wewe ambacho biashara ambayo unaifanya.
Unaifanya
Wao wenyewe wanaangalia thamani ya Libasse Gueye na wachezaji wao ukiwaangalia vitu viwili wao wenyewe kwanza wameangalia itakuwa so fair.
Tofauti wameachana.
Ni sasa na mtu ambaye anaingiza labda shilingi 10,000 kwa mwambie bwana wewe nataka ulipe kodi labda 100,000. Kwa vitu viwili wameongea tu, lakini wenyewe wamejua kabisa thamani ya wachezaji wa Simba sio kuozesha kwenye tope kama lile. Wenyewe wameelewa na wamelijua hilo hapo na wamelizika. Lakini kwa timu niliyokuwa nayo mimi, kama kesho kama kutakuwa kuna uwezekano, hata kama leo ikiwa nzuri, hata wakisema asubuhi saa 4 saa 5 tuko tayari.
Kipigwa hata kesho saa 5 kipigwa.
Bro, hali ikiwa clear kwa timu niliyokuwa nayo mimi, wanacheza tu pasi na shaka ya aina yote, na pira linapigwa vizuri tu.
Bwana Nasemaje, anasema kuwa watu wanaingia ICU wanatoka, wanaingia wanatoka.
Ile semaji lile semaji hatari. Yule sasa hivi ana jina lake anaitwa Nyapala.
Anaitwa Nyapala, si aliuacha, anasema aliwacha Zanzibar ule Nyapala.
Nyapala. Guantanamo. Ile ambayo ilikuwa nzuguni ya leo.
Singida akauacha, Bwana Jela akauacha Singida.
Sawa, semaji ambaye mimi namuelewa ni katika baadhi ya katika wasemaji ambao wako katika dunia hii, yeye ni mmoja wapo mwenye quality ya kuongea na kuelewesha watu wakaelewa. Yaani kwa kifupi bro, hali ya hewa tu ndio imekuwa imetuharibia, lakini Mungu ndio ana makusudi yake.
Kuna namna hivi inaenda kuwatia uzito sasa, hichi kinakuwa ni kama kiporo kwa Simba Sport Club, kuna uzito kutafuna viporo.
Kwa timu tuko naye sisi ya kipolo wa kichachi.
Akichachi.
Tunajua tukilie na staili aina gani, aidha tukilie na ndimu au nini, kipolo cha aina yoyote sisi tunakishughulikia pasi na shaka yoyote. Hichi tumekiweka bandi kidogo.
Kimetulia
Najua kimetulia. Mungu akinijalia kesho nikiingia Sante Teresa pale, tukitoka tunaanza safari ya kwenda zetu Mwanza kwenda kuisupport timu yetu. Haturudi Dar es Salaam mpaka mechi yetu na Pamba.
mpaka mmalize.
Nachoambia tu wana Simba zangu walikopo Mwanza, wakina kakangu Mlisho nafikiri, Mlisho Transporter na wenzake wote wakae standby kwa ajili ya kutupokea. Kutupokea sisi wazee wa ubaya ubwela ni Mwanza.
Wapo. Kitu kinachofuata sasa, adhabu alikuwa inatakiwa pale TRA, anaenda kuunganishiwa mara mbili Pamba.
Ndio maana tumejipanga, na najua hii mechi watu watakuwa wametolea macho, na hasa wapinzani wetu. Target yao ni hii mechi. Najua hii mechi si itakuwa imeahirishwa.
Imeahirishwa.
Maana wao sasa hivi ndio wanajifanya kama bodi ya ligi. Wao sasa ndio watakuwa wameumia kuliko mtu mwingine.
Lazima watoe tamko kwani.
Wao si ndio bodi ya ligi sasa hivi na ratiba zote wanajua wao. Na wao ndio utasikia tarehe fulani mechi itachezwa. Maana sasa mimi nachukulia wao ndio wamekuwa kama bodi ya ligi, wakisema hii mbili basi inakuwa mbili, lakini tunajua kila jambo lenye fanya jambo lifanya, hamna jambo refu ambalo litakuwa halina ncha yake.
Wenyewe Ncha yake.
Si tunajua. Tunajua wanakokwenda wapi, wanapiga wapi, wanapiga wapi, lakini wakae waelewe picha lao limekwisha, yale yale mene mene tekeli na pelesi. Ufalme wao tayari umepimwa katika mzani, ushaachwa uko kwetu sisi na wengine tunauchukua pasi na shaka na yote kakangu.
Shukrani basi.
Pamoja pamoja.